Ndo wewe au yule?
Mimi hapa.
Haya, action.
Ati amesema hawezi kuja. Akuje, akuje. Juu sasa mimi nimefika saa hii. Ndo sasa nasubiri vijana wenye ameenda huko msituni waangalie kama kitu yenye tunatafuta iko. Hatuwezi poteza almasi hivi hivi. Na unajua wenye tumepata kwa asilimia ngapi? Juu subiri, subiri. Mambo ni gani?
Mkuu, tumesearch kona zote za huu msitu. Hatujafanikiwa kumkuta.
Ati mjamkuta? We unakaje komando? Unakaje komando na mtu umuoni? Unakaje komando?
Imetokea emergency kiongozi. Katuzidi mbio.
Ati imeje? We unajua pesa ngapi na we gani?
Yaani hapo unaona ile begi hizi mbwembwe. Yaani nimetafuta kote, unaona ule msitu ule ulivyokuwa mkubwa ule? Kote nimezama mule.
Umeingia bule?
Unatisha.
Umeingia bule?
Ha? Mimi shujaa nakwambia.
Wewe sasa wewe itabidi nikupe pesa nyingi. Umeingia umo kwenye msitu huo mkubwa.
Sasa sijaona mtu. Kwani wewe huyo mtu ulimuona kipindi anaingia humo au msitu mwingine?
Wewe ulienda wapi?
Kiongozi. Maelezo yangu niliingia hivi, nikatokezea kule, nikarudi hivi.
Huku.
Ndio.
Ulienda hivi kwanza.
Ndio.
Uju karudi tena hivi.
Ndio.
Ndio urudi tena huku. Umefanya kazi kubwa.
Ndio.
Umeona huyu? Amefanya kazi kubwa.
Na mimi nimeenda huku, nikaenda msitu tena ule kule. Nikaenda tena msitu huku. Nikaenda tena msitu huku. Nikajikuta nimetokezea tena msitu ule kule.
Ala, sasa mbona hatujapata mtu mwenye tunamtafuta na hatujampata, tunafanya aje?
Ndio nikahangaika nikatokea hapa. Huyu wewe huyu mtu ulimwona anaingia misitu hii au kuna misitu mingine?
Wewe mtu hawezi kuiba kitu alafu sisi tumwache. Uone kwamba ofisi yetu ndio sasa itafilisika, uone?
Unaona iko kiongozi.
Unaona?
Sasa juu sasa ofisi ikifilisika, wewe huwezi pata mshahara.
Kabisa mheshimiwa.
Sawa?
Ndio.
Wala mimi siwezi kupata pesa ya kumpa mnyonyo. Sawa? Juu kuja sura, kuja. Kuja sura ukae komando. Kuja. Weka hasira. Weka hasira baya bovu. Sasa hii umeona hii? Na wewe juu kuje, kuja. Komando. Safi sana komando. Sasa mimi nakuwaka ati watu wanasema kwamba eti mimi sikai na makomando wenye wanakaa na hasira.
Hapo vipi?
Nyinyi sasa nyinyi mnakaa na hasira. Haya, safi sana vijana, vijana nyinyi. Sasa hata hapa nikuangalizieni kitu chochote niweze kukupeeni.
Ndio mheshimiwa.
Ngoja. We ulisema unatumia jina gani kwa Insta, kwa TikTok?
Shaupa Shambe.
We unatumia Shaupa Shambe. Juu sasa uko na followers wangapi?
Ndio mkuu. 650.
Hadi wewe unakaa kuwa komando wangu na uko na followers 650.
Ndio kiongozi.
Sasa useme hapa kwa kijiji watu wakusikie. Juu sasa wakufollow upate hata watu 10,000. Useme.
Wanakijiji.
Kae kusikiliza.
Jamani naombeni mnisikilize kwa umakini. Muje katika TikTok yangu. Iliandikwa Shaupa Shambe. Muje kule mnifollow, mnilike na mcomment chochote.
Sasa, juu sasa inatosha. Hapo watu wanakusikia. Juu sasa wewe unakuwa pausa wangu uko na followers wengi.
Ndio mheshimiwa.
Wacha sasa nikutumia hata gift hapo kwa nani?
Sawa.
Kwa TikTok yako nikusearch hapa nione uone uangalie hapa nikimsearch na kumpea huyu kamanda mkuu, nikimpea gift nikukufollow hapa.
Ndio.
Juu ulisema unatumia Shaupa Shambe.
Ndio.
Hata nilikuwa sijakufollow. Ati mimi nakaa boss lakini sikufollow wewe na kufollow.
Komando wa misomisondo.
Huyu anakaa akai komando misomisodo huyu.
Ndio.
Huyu anakaa komando wa gubimi. Sawa? Na wewe unakaa komando wa gubimi, sawa?
Ndio.
Sasa ngoja nikufollow.
Tajiri Mkenya.
Ndio hiyo.
Ya.
Sasa juu sasa nikupee gift ukienda live. Sawa?
Ndio, ndio.
Nikukutumia Simba. Sasa tayari. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Sasa kamanda. Sasa upige saluti, upige saluti. Na upige saluti. Wewe kitu gani? Nikupiga push up, piga. Unaona? Anakaa huyu anakaa na nguvu. Anakaa na nguvu huyu. Sasa na wewe huwezi fanya kitu yoyote hapa. Huwezi hata kulipia huyu.
Aweza.
Wewe kama mkuu, hebu lipia huyu kitu yenye amefanya. Lipia. Au acha uone anakulipia. Ndio hiyo. Acha inatosha hii bili. Oh bwana anapiga bili. Safi sana. Sasa nyinyi mnakaa kama komando wangu wenye mko shupavu. Sema nyinyi ni mashupavu.
Sisi ni mashupavu.
Sisi ni mashupavu.
Sema nyinyi ni mashupavu.
Nyinyi ni mashupavu.
Nyinyi ni mapushavu.
Sema nyinyi. Okay, nyinyi ni wapumbavu.
Twende action.
Sema nyinyi ni washupavu.
Nyinyi ni wapumbavu.
Nyinyi ni wapumbavu.
Sema nyinyi ni wapumbavu.
Nyinyi ni wapumbavu.
Shupavu.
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 Na twende action.
Shupavu.
Shupavu.
Sasa hii inakaa poa. Na mko na kofia kaza bisobisodo. Hadi kuna mtu aliuliza, ati wewe bosi, mbona mwenye anakaa komando wako anakaa kama misomisodo? Akaambia wewe hujaiona. Hujaiona yule anaitwa Shau.
Yupo wapi huyo mtu?
Anaitwa Shau Pashambe.
Yupo wapi huyo mtu?
Na TikTok ndio jina yenye anatumia. Nikamwambia pale. Juu sasa akaanza kuogopa. Kumbe unakaa na komando mwenye ako na nguvu. Nikamwambia we usicheze na yule mtu na wala usicheze na huyu. Sasa siku nataka nikupeni hiyo zoezi mwende hata pale nani kambi ya jeshi mkaniletee wanajeshi wawili.
Sisi
Sawa.
Si mnaweza?
Yaani hao wanajeshi
Nyie mnakaa kuwa na nguvu, mnakaa kuwa na nguvu. Sawa?
Hao wanajeshi na kwa umewaambia kabisa sisi umewaambia kuna vijana wangu wamesema watakuleta mimi nilipo, tunaenda tu kuwafuata au sisi tuende kuwateka au sisi twende tuendelee kwa staili gani mpaka tuende kambi ya jeshi?
Hapana, wala siwezi waambia. Nyinyi mko na nguvu, sawa? Mnaweza ingia pale kambi ya jeshi hata mfike tu.
Tukawateke.
Kururu, nani anapisha hapa? Nani anapisha? Nani hapa ni kamanda mkuu? Cho wewe sasa hiyo ndo nasema. Nani ni kamanda mkuu? Kabla huyu aingie.
Ndio.
Wewe ndio kutokea pale. Nani hapa anasema ni kamanda mkuu? Ati mimi ni kamanda. Unamshika namna hii. Wewe si unasema ni kamanda mkuu? Uje. Sasa mimi hapa.
Ndio wewe huyo.
Action.
Ati amesema hawezi kuja. Akuje. Sasa mimi nimefika saa hii. Ndo sasa nasubiri vijana wenye ameenda huko msituni waangalie kama kitu yenye tunatafuta iko. Hatuwezi poteza almasi hivi hivi. Na unajua wenye tumepata kwa asilimia ngapi? Usubiri. Mambo ni gani?
Mkuu, tumesearch kona zote za huu msitu. Hatujafanikiwa kumkuta.
Ati mjamkuta. We unakaje komando? Unakaje komando na mtu umuoni? Unakaje komando?
Imetokea emergency kiongozi.
Ati emergency. We unajua pesa ngapi na we gani?
Yaani hapo unaona libegi hizi mbwembwe. Yaani nimetafuta kote, unaona ule msitu ule ulivyokuwa mkubwa ule? Kote nimezama mule.
Umeingia bule?
Unatisha.
Umeingia bule?
Ha? Mimi shujaa nakwambia.
Wewe sasa wewe itabidi nikupe pesa nyingi. Umeingia umo kwenye msitu huo mkubwa.
Sasa sijaona mtu. Kwani wewe mtu ulimuona kipindi anaingia humo au msitu mwingine?
Wewe ulienda wapi?
Kiongozi. Maelezo yangu niliingia hivi, nikatokezea kule, nikarudi hivi.
Huku.
Ndio.
Ulienda hivi kwanza.
Ndio.
Ukarudi tena hivi.
Ndio.
Ndio urudi tena huku. Umefanya kazi kubwa.
Ndio.
Umeona huyu? Amefanya kazi kubwa.
Na mimi nimeenda huku, nikaenda msitu tena ule kule. Nikaenda tena msitu huku. Nikaenda tena msitu huku. Nikajikuta nimetokezea tena msitu ule kule.
Hala, Mbona hatujapata mtu mwenye tunamtafuta na hatujampata, tunafanya aje?
Ndio nikahangaika nikatokea hapa. Wewe huyu mtu ulimwona anaingia misitu hii au kuna misitu mingine?
Wewe mtu hawezi kuiba kitu alafu sisi tumwache. Uone kwamba ofisi yetu ndio sasa itafilisika, uone?
Unaona iko kiongozi.
Unaona?
Sasa juu sasa ofisi ikifilisika, wewe huwezi pata mshahara.
Kabisa mheshimiwa.
Sawa?
Ndio.
Wala mimi siwezi kupata pesa ya kumpa mnyonyo. Sawa? Juu kuja sura, kuja. Kuja sura ukae komando. Kuja. Weka hasira. Weka hasira baya bovu. Sasa hii umeona hii? Na wewe juu kuje, kuja. Komando. Safi sana komando. Sasa mimi nakuwaka ati watu wanasema kwamba eti mimi sikai na makomando wenye wanakaa na hasira.
Hapo vipi?
Nyinyi sasa nyinyi mnakaa na hasira. Safi sana vijana, vijana, vijana nyinyi. Sasa hata hapa nikuangalizieni kitu chochote niweze kukupeeni.
Ndio mheshimiwa.
Ngoja. We ulisema unatumia jina gani kwa Insta, kwa TikTok?
Shau Pashambe.
Wewe unatumia Shau Pashambe. Juu sasa uko na followers wangapi?
Ndio mkuu. 650.
Hadi wewe unakaa kuwa komando wangu na uko na followers 650.
Ndio kiongozi.
Sasa useme hapa kwa kijiji watu wakusikie. Juu sasa wakufollow upate hata watu 10,000. Useme.
Wanakijiji.
Kae kusikiliza.
Jamani, naombeni mnisikilize kwa umakini. Muje katika TikTok yangu. Iliyoandikwa Shau Pashambe. Muje kule mnifollow, mnilike na mcomment chochote.
Sasa, juu sasa inatosha. Hapo watu wanakusikia.
Juu sasa wewe unakuwa bouncer wangu, uko na followers wengi.
Ndio mheshimiwa.
Wacha sasa nikutumia hata gift hapo kwa nani? Kwa TikTok yako nikusearch hapa nione uone uangalie hapa nikimsearch na kumpea huyu kamanda mkuu, nikimpea gift nikukufollow hapa.
Ndio.
Ah, juu sasa unatumia Shau Pashambe.
Ndio.
Hata nilikuwa sijakufollow. Ati mimi nakaa boss lakini sikufollow wewe na kufollow.
Komando wa misomisondo.
Ah, huyu anakaa akai komando misomisodo huyu.
Ndio.
Huyu anakaa komando wa Gubimi. Sawa? Na wewe unakaa komando wa Gubimi, sawa?
Ndio.
Sasa ngoja nikufollow.
Tajiri Mkenya.
Ndio hiyo.
Ya.
Sasa juu sasa nikupee gift ukienda live. Sawa?
Ndio, ndio.
Nikukutumia Simba. Ah, sasa tayari. Sawa?
Sawa.
Sasa kamanda, sasa upige saluti, upige saluti. Na upige saluti. Wewe kitu gani? Ah, nikupiga push up, piga. Unaona? Anakaa huyu anakaa na nguvu. Anakaa na nguvu huyu. Sasa na wewe huwezi fanya kitu yoyote hapa. Huwezi hata kulipia huyu.
Aweza.
Wewe kamanda mkuu, hebu lipia huyu kitu yenye amefanya. Lipia. Au acha uone anakulipia. Ndio hiyo. Acha inatosha hii bili. Oh, bwana anapiga bili. Safi sana. Sasa nyinyi mnakaa kama komando wangu wenye mko shupavu. Sema nyinyi ni mashupavu.
Sisi ni mashupavu.
Sisi ni mashupavu.
Sema nyinyi ni mashupavu.
Nyinyi ni mashupavu.
Nyinyi ni mashupavu.
Sema nyinyi. Okay, nyinyi ni wapumbavu.
Twende action.
Sema nyinyi ni wapumbavu.
Nyinyi ni wapumbavu.
Nyinyi ni wapumbavu.
Sema nyinyi ni wapumbavu.
Nyinyi ni wapumbavu.
Nyinyi ni wapumbavu.
Shupavu.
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 Pumbavu.
Yeah. Twende action.
Shupavu.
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 Sasa hii inakaa poa. Na mko na kofia kaza bisobisodo. Hadi kuna mtu aliuliza, ati wewe bosi, mbona mwenye anakaa komando wako anakaa kama bisobisodo? Akaambia wewe hujaiona. Hujaiona yule anaitwa Shau.
Yupo wapi huyo mtu?
Anaitwa Shau Pashambe.
Yupo wapi huyo mtu?
Na TikTok ndio jina yenye anatumia. Nikamwambia pale. Juu sasa akaanza kuogopa. Ah, kumbe unakaa na komando mwenye ako na nguvu. Nikamwambia we usicheze na yule mtu na wala usicheze na huyu. Sasa siku nataka nikupeni hiyo zoezi mwende hata pale nani kambi ya jeshi mkaniletee wanajeshi wawili.
Sisi
Sawa.
Si mnaweza?
yaani hao wanajeshi.
Nyie mnakaa kuwa na nguvu, mnakaa kuwa na nguvu. Sawa?
Hao wanajeshi na kwa umewaambia kabisa sisi umewaambia kuna vijana wangu wamesema watakuleta mimi nilipo, tunaenda tu kuwafuata au sisi tuende kuwateka au sisi twende tuendelee kwa staili gani mpaka tuende kambi ya jeshi.
Hapana, wala siwezi waambia. Nyinyi mko na nguvu, sawa? Mnaweza ingia pale kambi ya jeshi hata mfike tu.
Tukawateke.
Kururu, nani anapisha hapa? Nani anapisha? Nani hapa ni kamanda mkuu? Cho wewe sasa hiyo ndo nasema. Nani ni kamanda mkuu? Kabla huyu aingie.
Ndio.
Wewe ndio kutokea pale. Nani hapa anasema ni kamanda mkuu? Ati mimi ni kamanda. Unamshika namna hii. Wewe si unasema ni kamanda mkuu?
Ndio.
Uje. Sasa ajua akikataa huyu ndio naye anakuja.